Mwitikio kwa mwanzo ulikuwa ni umesuasua, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, nilikuwa naona mwitikio ulikuwa chanya na nimeona wameweza kuwa na msimamo kabisa katika swala la maamuzi yao, maamuzi katika swala la biashara, vitu vyao wanavyovifanya, shughuli wanazozifanya. Nimeona wamekuwa na ujasiri wa kuweza wanaweza wakaamua bei, wakaamua kwa sababu wanajua wanahitaji nini sasa hivi. Na ndo kile kitu ambacho nilikuwa nakilenga, wajue wanahitaji nini na majukumu wanakumbana nayo vipi katika familia zao.
Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika shughuli zako za kuelimisha wanawake na wasichana?
Changamoto nazokutana nazo ni nyingi. Mwamko kwanza ni mdogo, kwa ile inaweza kukuvunja moyo wewe kama wewe ambao unakuwa unataka ama unayetoa elimu ile kwa kina mama. Na kitu kingine ni ile support kutoka kwa jamii inayokuwa imewazunguka inakuwa ni ndogo, kwa sababu sio rahisi watu hawaoni kama ni kitu cha maana, kwa sababu ni ya ile kwamba mawazo kwamba wanawake sio rahisi kabisa kufanya vitu kama vya kujikomboa kiuchumi na nini. Kwa hiyo support inakuwa ni ndogo sana, lakini ndo hivyo, najitahidi tu. Na changamoto nyingine ambayo nakumbana nayo ni finance inakuwa ni ndogo. Ningetamani sana ningekuwa naweza kufikia hata sehemu ambazo zile zinahitaji kabisa hiyo elimu iweze kufika, lakini kwa sababu ni mimi nimeamua kufanya hicho kitu, inakuwa ni vigumu sana kuweza kutimiza malengo yangu kama nilivyokuwa nimepanga.
Kwa ujumbe wako kwa jamii kwa ujumla?
Mi ningependa kusema kwamba kazi, ukifanya kazi kwa bidii na kwa moyo, unafanikiwa. Hakuna kitu ambacho kinakuja tu kirahisi rahisi. Ndio maana pale unapopata nafasi, ukawa umeona kwamba hapa ndo sehemu ambapo umeweza kuweza kufanikiwa, inakuwa ni vizuri kama ukifanikiwa na mwenzako pia. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba tusiwe wachoyo kwa kuwaelimisha watu na kuweza kuwasaidia watu wengine kutoka katika sehemu walizokuwepo na kuwa katika sehemu nzuri za katika maisha yao kila siku.